Yangu mzima wa afya, karibu sana kwenye namba 10 ya TVE. Tupo hapa siku ya hii leo tukianza safari Jumatatu tulivu sana. Tupo hapa tukiwa tumesheheni na masaa matatu ambayo yameshiba na kusheheni taarifa kede kede za kimichezo. Mimi naitwa Esther Maongezi, niko naye mzee wa Jambia Wason John Oruma pamoja naye Salum Mnolela. Leo ni Jumatatu nyingine mara baada ya muda kidogo hivi kupita, ni kama kalikizo fulani hivi ambacho hakakuwa rasmi sana, lakini tupo hapa kwa ajili ya namba 10, au sio ndugu zangu? Mzee wa Jambia vipi?
Haya kabisa.
Mambo
Bado unaiwaza tu mechi ya Tanzania na Kuwait? Hey.
sijalala kwa kweli.
Kwa kweli kila mzalendo ambaye anaipenda nchi yake, kila mzalendo ambaye anaipenda Taifa Stars, na Kuwait 4-2, na hizo nne pia zinafungwa kwa namna gani?
Kuwait. Yaani Kuwait hatufuka sisi nne Kuwait.
Hicho ndicho ambacho kimewaumiza wapenda soka, hicho ndicho ambacho kimewaumiza Watanzania wengi sana, na sisi mashabiki kindakindaki wa Taifa Stars.
Sijapata usingizi kabisa. Kuwait.
Kuwait yao. Yaani tupo hivi na hivi, sisi hatujapishana sana, si ndio?
Tumewapita
Tumewapita.
Tumewapita ndio kwenye ring.
Wao 135, sisi 107.
107.
Umeona sasa.
Kuwait.
Yaani pale tumefungwa na timu ndogo.
Anyways, kwenye review baadaye msisikitike sana kwa sababu namba 10 siipo mpaka saa 9, na kwenye review hapo baadaye tutakwenda kuitazama michezo ambayo imechezwa weekend hii. Miongoni mwa mchezo ambao tutaumulika kwa mapana yake basi ni mchezo kati ya Kuwait dhidi ya Tanzania, mchezo ambao ulipigwa pia weekend hii tukikubali kugubikwa mabao 4, lakini pia tutatazama mechi nyingine ambazo zimechezwa pia weekend hii. Ureno najua amempiga mtu goli 9 Nafahamu mambo yalikuwa mazuri pia kwa upande wake. Wakati kick off number 1 hii leo tunakwenda kuzitazama sajili ambazo zimefanywa na Young Africans, wananchi hawa, na sajili ambazo zinaonekana bado hazijazaa matunda ndani ya klabu hiyo, sajili ambazo zinaonekana hazijawa na mashiko sana, zimeshindwa kuibeba jezi ile ya Young Africans. Ni wachezaji wa namna gani ambao wanatajwa kwa mapana ya kwamba bado hawajavaa viatu vikubwa vya klabu ya Young Africans? Tutakuwa na mjadala hapa kupitia kick off number 1 siku ya hii leo. Wakati kick off number 2 tunakwenda kuitazama DR Congo ikiwa imeendelea kufufua matumaini kuelekea fainali za kombe la dunia ikiondoa Nigeria kwa jumla ya mikwaju ya penalti ya 4-3. Wakati preview pia tuko nayo kwa siku ya hii leo tukipita kutazama michezo ya kufuzu fainali za kombe la dunia kwa upande wa mataifa ya kule Ulaya. Hapo baadaye tutamtazama Ujerumani akivaana dhidi ya Slovakia, tutamtazama pia Uholanzi akivaana dhidi ya Lithuania. Hizi ni mechi ambazo baadaye tutazipa uzito mkubwa sana, bila kusahau Mtukati, mahala pekee ambapo tunapata uwanja mpana wa kuweza kufahamu mahojiano ambayo tumefanya na watu mbalimbali kupitia namba 10 ya TVE kwa siku ya hii leo. Sisi jukumu letu hapa ndani hivi sasa ni kwenda kuianza safari kwenye kick off number 1 kwa wakati huu hapa. Kubwa zaidi tukimulika Young Africans na sajili ambazo wamezifanya ndani ya kikosi chao. Kuna majina makubwa yanatajwa, nikianza na Salum Mnolela ndani ya kikosi cha Young Africans. Majina ambayo wakati yanazungumzwa kila mmoja aliamini ya kwamba wachezaji hawa watakuja kuibeba Young Africans kwenye mabega yao, lakini imekuwa ni tofauti na kile ambacho kinaonekana kwa uhalisia. Hapa tunamzungumzia mchezaji kama Moussa Balla Conte ambaye alitajwa sana akifika Young Africans moto wake utakuwa ni wa hatari, lakini imekuwa tofauti sana. Tuanzie hapo, pengine jina lake na namna ambavyo amefika ndani ya Young Africans, kuna kitu kizito amekutana nacho ambacho kimemfanya kushindwa kutekeleza majukumu yake.
Nafikiri kapata changamoto ndani ya Young Africa tangu aingie kwenye kikosi hiko hajapata nafasi sana ya kucheza.
Okay.
Sasa wakati mwingine unaweza ukamlaumu au ukasema amefeli au ukasema kapata changamoto pia, kwangu mimi naona vile vile ukawa kama unamuonea, kwa sababu mmoja wa wachezaji ambao hawajapata sana nafasi ya kucheza ni yeye pia Moussa Balla Conte, na watu wengi pia ujio wa kocha mpya Goncalo alijua kwamba anaweza akapata nafasi ya kucheza, lakini bado na mwalimu huyu anaonekana vile vile Hamtumii.
Yeah.
Sasa wakati mwingine pia wewe mchezaji kile unachokionesha kwenye mazoezi ndio kile ambacho kitaweza kumshawishi mwalimu kukupa nafasi. Kwa hiyo Romain Folz alikuwa mpi nafasi, Goncalo pia mechi zake ya awali naye hajampa nafasi. Maana yake ni huyu mtu ana train naye. Na yeye mwalimu mpya ajui timu hii star nani wala nani, nioneshe mazoezini ili nikupe nafasi.
Nikupe nafasi.
Na ndio maana kama uliona mechi yake ya kwanza tu mwalimu huyu mpya Goncalo tulimuona winga yule wa aliyotokea Tabora ameanza siku ile. Katika michezo
Chikola.
Chiko open.
mingi Chikola ya Romain Folz alikuwa hajaanza. Mohamed Hussein tumeona naye akaanza siku ile, umeelewa? Kwa hiyo wapo wachezaji ambao walinufaika na ujio wa mwalimu mpya. Alikuwa waanzi lakini kwa Folz, lakini kwake yeye Goncalo wameanza. Sasa ukiona wewe mchezaji, mwalimu wa kwanza ulikuwa upate nafasi, anakuja mwalimu mwingine upate nafasi, maana yake wewe una changamoto, unabidi ujitathmini, ujiangalie, kwa sababu unawezekana ikawa Romain Folz ukasema labda akusiingii kwenye mfumo wake, na huyu mwalimu aliyokuja naye vile vile uingii kwenye mfumo wake, maana yake wewe una changamoto sasa kama mchezaji. Na ipo wazi kwa mechi ambazo amecheza imeonekana akicheza Azizi Andabwile, akicheza na yeye kuna utofauti wa yeye na Azizi.
Na mbili.
Kwa hiyo inawezekana pia ikawa haikuwa sajili bora vile vile kwa Young Africa katika moja ya sajili ambazo amezifanya kwenye msimu huu. Yaani inawezekana alikuwa anacheza vizuri wakati yuko Sfaxien, lakini alipokuja hapa Young Africa mazingira labda aina ya uchezaji wa Young Africa ukawa umemtoa mchezoni. Kwa hiyo mimi binafsi naweza kusema hivyo kwamba katika moja ya sajili ambazo mpaka sasa hazijaonesha yale matarajio ya Young Africa ambao walitarajia kutoka kwake, kuanzia viongozi mpaka washabiki, ni Moussa Balla Conte. Kwa sababu unakumbuka usajili wake ulikuwa na mambo mengi.
Yeah.
Bwana huyu kakataa kwenda upande wa pili, watu tumemchukua na nini. Kwa hiyo watu walikuwa na matarajio makubwa kutoka kwake, lakini imekuwa tofauti kwamba katika moja mchezaji ambaye tunasema kwa Young Africa hajaonesha iko kitu bora ni yeye Moussa Balla Conte.
Ni bara. Anyways, pengine usajili wake Mzee wa Jambia ulikuwa wa mihemko kwa hiki ambacho tayari Mnolela hapa ameanza kutugusia, kwa sababu tunafahamu vuguvugu la usajili wake. Mwanzoni alianza kutajwa akihitajika ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini baadaye tukaja kumshuhudia akitambulishwa ndani ya Wananchi. Pengine usajili huu ulikuwa na wa mihemko zaidi, labda Yanga walimsajili kwa maana ya kuhitaji pengine kuwakomoa Simba, kwa sababu alitajwa sana kuelekea upande ule.
Mihemko. Mihemko itakuwa na maana kwamba
Labda ile Mzee wa Jambia, si unajua mimi na media yangu, sinaelewa eh? Mimi na media yangu, alafu Mnolela pia na media yake. Alafu katikati wewe ndio upo hapo. Mimi nakutaka, Mnolela anakutaka. Sasa wakati mimi naanza kuchagiza kwamba tayari nishakuchukua, Mnolela anaingilia kati, anapandisha dau kubwa na kuchukua na kupeleka kwake. Alafu wakati anakupeleka kwake pengine hata afiti kwenye media yake, basi tukataka kunikomoa ili mradi shughuli imalizike ama iharibike tu kwa upande wangu. Pengine ilikuwa hivyo hivyo pia kwenye pande hizi mbili.
sasa unajua shida ya usajili ni kwamba
Yeah.
hicho ambacho nakisema tunakiona sasa hivi. Unaelewa? Kwamba Balla Conte anashindwa kubreak kwenye kikosi cha Yanga. Sio? Kwa hiyo ndio maana tunazungumza haya tunaozungumza sasa. Hayo kama hivyo unavyosema mihemko na, lakini ukiangalia kwa mahitaji, kwa sababu Halid alikuwa anaondoka kwenye timu, walikuwa na hayo mahitaji.
Okay.
Sio? Walikuwa na hayo mahitaji ya mtu kwenye ile nafasi. Sasa mtu kutoka huko alikotoka, au kwa sababu okay, sasa hivi tunaweza tukasema kwamba huu ni usajili wa mihemko, kwa sababu kwa sasa unaonekana kama ni usajili ambao una struggle, sio? Lakini wako wachezaji wengi ambao kwa siku za karibuni Simba walikuwa wanakaribia kuwasajili, Yanga wakaingilia na wameturn out kuwa ni better players kwa Yanga, sio? Kwa mfano Stephane Aziz Ki.
Okay.
Simba walikuwa kwenye advanced stage kabisa ya kumpata Stephane Aziz Ki, lakini eventually Yanga waliingia wakamchukua, usimuelewa. Lakini alichokifanya Azizi kwenye mpira wa nchi na Yanga tunakijua,
Yeah. Bado kinaimbwa mpaka leo.
Maxi Mpia Nzengeli
usimuelewa. Tulikuwa na stori za Maxi hapa. Simba
enda Kongo.
walikuwa offered kabisa Maxi, umeelewa? Kwa hiyo sajili za hivyo ziko nyingi, lakini huwa Balla Conte tunaozungumza hivi kwa sababu kwa sasa unaonekana, nazungumza kwa sasa kwa sababu vitu vinaweza vikabadilika hapo baadaye. Sasa so baadaye vitu vikibadilika tena tuanze kubadilisha maneno. Tunazungumza kwa sasa, sio kwa sasa tunaonekana kama anashindwa kuingia
Kwa sasa hivi kwenye mfumo.
kwenye kikosi moja kwa moja. Pale mwanzo nilikuwa namsikia Mnoela anasema tukimlaumu tunamuonea, lakini pia kuna sehemu amezungumza vizuri kwamba mchezaji anapata nafasi kwa kumshawishi kocha kwenye mazoezi. Kwa hiyo kama mchezaji anapata nafasi kwa kumshawishi mwalimu kwenye mazoezi, kama huyu hapati nafasi hatumuonei.
Kwa sababu ni makocha wawili wanapita kwenye mikono yake.
Si unanielewa? Yaani ukimning'iniza haumuonei kwa sababu si hapati nafasi. Na tunakubaliana kwamba nafasi inapatikana kwenye kiwanja cha mazoezi, ina maana kuanzia huko hajashawishi. Kwa hiyo tukimning'iniza kwa sababu hapati nafasi hatumuonei, kwa sababu hii nafasi haupewi kama mkate, sio?
Sahihi.
Hupewi kama mkate kwenye kisosi, unapaswa kuonyesha afu nafasi
Onesha upeo
Unaipata.
upate. Kwa hiyo sofa huyo Balla Conte haja convince
Okay.
na haja so kocha mmoja, sio
Makocha wawili.
wawili.
makocha wawili ameshindwa kwa convince kwamba anaweza kuanza kwenye kikosi cha Yanga. Imebaki kwa hivyo.
So kwa lugha nyepesi pia mzee wa Jambia hapo nakiri ya kwamba Balla Conte amefeli kwenye mpira wa Tanzania ndani ya kikosi cha Young Africans.
No, kwa nini useme no? Akija kukliki, kwa sababu unajua no.
Aha, kwa hiyo tumpe muda Balla Conte kwa lugha nyepesi.
Yes. Yes, apewe time.
Hatuwezi kumtem sasa hivi kama amefeli licha kwamba amepita kwenye mikono ya makocha wawili na makocha wote wawili wameona bado hajai ndani ya kikosi chao.
Let's give it time, sio? Si hapa juzi kati mlikuwa mnamwimba Aziz Andabwile. Tangu Aziz amekuja Yanga ilikuwa ni rahisi kusema Aziz amefeli Yanga. Sio? Kwa sababu Aziz alikuwa hapati nafasi.
Ndio.
So ilikuwa pia rahisi kuja hapa kwenye namba 10 na kusema bana Aziz amefeli Yanga. Hii juzi hapa tumeona kapewa nafasi, ameonekana kama ni mtu muhimu. So hata Balla Conte anaweza baadaye akaja akatani kuwa ni mtu muhimu kwenye kikosi cha Yanga.
Sasa hebu tuje Mnolela tumtazame wapi ambapo Andabwile anamzidi zaidi Balla Conte kiasi cha walimu hao wote wawili kumwamini yeye zaidi kuliko Balla Conte. Ukizingatia pia ni mchezaji wa kigeni anakuja hapa anakalishwa nje na mchezaji wetu mzao kutokea Tanzania.
Cha kwanza nafikiri ni kupokea maelekezo ya mwalimu vizuri, mapokeo.
Okay.
Unajua mnaweza mkawa wote wachezaji wazuri, lakini mapokeo ya mchezaji, yani kwenye kile ambacho mwalimu anakwambia na kile ambacho mwalimu anataka wewe ucheze, ndio hapo cha kwanza, kwa sababu ukiangalia Azizi amenufaika sana na Romain Folz kwenye mechi za awali walizokuwa nazo kwa sababu ya mahitaji ya mwalimu Romain Folz kwa midfield wake wa chini ambaye namba 6 anataka acheze vipi, kwa sababu ulikuwa unamwona timu yake Romain ilikuwa wakati inacheza wenyewe wana mpira.
Okay.
Kuna wakati namba 6 ana drop chini anakuja kuwa kama center back, alafu Jobu anakuwa anakulia, alafu Baka anakuwa kushoto. Kwa hiyo wanakuwa wanacheza kama mabeki watatu fulani pale pale nyuma. Na Azizi alikuwa anao huo uwezo wa kuweza kustiki katika hilo eneo. Umeelewa? Sasa Moussa Balla Conte ni mchezaji ambaye anaonekana yani akai kwenye lile eneo lake atulii. Yani ni mchezaji ambaye anataka kupiga pasi asogee na yeye yani atembee mpira ulipo, chaboli mpira ulipo yupo.
Chaboli. Yaani Chaboli.
Umeelewa? Sasa yupo mwalimu anataka namba 6 wake usitoke kwenye eneo hili.
Okay.
Umeelewa vizuri? Hapa nataka cheza hapa, mwisho hapa. Yani anakupa majukumu yako.
Yeah.
Sasa Musa
Ni nidhamu ya eneo, sio?
hiyo alikuwa hana.
Okay.
Chini ya Ruben. Yeye ni midfield ambaye tunaita anakimbia kimbia kwenye eneo lake. Umeelewa? Sasa
Anataka kufanya mambo mengi akiwa uwanjani.
iko ndo kitu ambacho
Sasa wambadilishie position kulingana na aina ya playstyle yake.
sasa yule ni mgumu.
Mgumu, yani mgumu kivipi yani?
Yaani ni kiungo ule. Kiungo mgumu tunasema mvunja kuni kweli.
Mvunja kuni.
Sasa pale ukisema umsogeze juu, ukisema umpeleke juu juu kule akae awe beki sasa.
Labda umrudishe nyuma. Mrudishe huku, ndio mrudishe nyuma kwa maana ya kuja aje kukaa beki.
Alafu akae jobu nje au
Ala
Hivi Mnoela
ka
ni players makes system au system makes players?
System makes players.
Eh?
System.
System makes players? Hapana. Ni players makes system.
Make system.
Yaani ukisema players make system maana yake ni kwamba unaangalia profile ya wachezaji ambao uko nao, halafu una design mfumo.
Uko
Ukisema system makes players, unaweza ukadesign mfumo halafu hawa wachezaji huna, watakuja kukuua.
Sasa sawa, mimi kwa jigani mimi Jambia nimekwambia system. Wapo walimu wengi wa sasa hivi wao wanaamini kwenye mfumo wake kwanza. Kwa mfano kesi ambayo tupo nayo sisi Man U na Ruben system. Yaani sisi tunamwambia bwana kocha, huo mfumo wako hauna wachezaji hao, lakini yeye ana believe kwenye system yake.
Kwenye system yake ili hali hana hao wachezaji wanaoingia
Umeelewa? Ehe.
Sasa
Kwa sababu umeelewa Jambia kwa nini nakwambia mimi system ndio cha kwanza?
kwenye mfumo wake.
Kwa sababu walimu wengi wanakuwa wao sawa.
kwa kocha wako tu, lakini
Nisikilize sasa.
yaani hicho unachokisema kipo kwa kocha wako tu, kwa sababu makocha wazuri huwa wako flexible, huwa wana adapt, sio?
No.
Ndio maana mara nyingi kwao ni players make.
System.
Yani nije hapa sawa, nije hapa niangalie namba 10 kuna watu wa aina gani, sio?
Uangalie wachezaji.
Yeah.
Halafu mimi kama ni kiongozi, ni mfumo gani ambao naweza kuongoza hawa watu ambao sio kila mfumo unaweza kufiti kwa kila watu, unaelewa? Ndio maana kocha wako amekuwa akimpiga stick sana.
Si ndio maana yani wapo makocha, mimi ninachosema wanafanya hivyo kama anavyosema Jambia. Anaweza akawa na mfumo wake, lakini akaenda katika timu akawaangalia wachezaji alikuwa nao, akaona hawa hawawezi kucheza huu mfumo. Umeelewa? Kwa hiyo inabidi nibadilike kutokana na haya mazingira niliyoyakuta. Ila wapo walimu wengi ambao wao wanaamini kwenye system yake. Yaani wewe sasa mchezaji ingia huku. Ndo nasema kina Ruben, hata Pep mwenyewe. Pep yeye popote atakapoenda mpira wake ule ule tiktaka yake. Yaani wewe sasa mchezaji ingia huku.
Utamfuata kwenye mpango wake.
Usipoingia, na ndio maana Pep mara nyingi kwenye timu zote alizowahi kwenda aliondoa sana mastaa. Alafu watu wanajiuliza kamtoa yule yule kwa sababu akiangalia.
Na Mnoela hata kwa Pep, Pep haanzi na mfumo. Pep anaanza na watu. Ukitaka kujua kwamba Pep anaanza na watu, ndio maana alipofika Barca pale alifyeka watu, unajua. Umeelewa?
Si ndio yani hawapate ambao wanaingia kwenye
Yes, kwa hiyo kwanza ni watu. Sio? Kwanza na watu. Kama sina watu ambao wanaweza kafiti kwenye aina ya mfumo huu, basi mfumo siwezi kuendelea nao. Kwa hiyo kwanza alianza na kutoa watu. Hata alipofika Man City. Umeelewa? Ana aina ya mfumo ambao anao kichwani. So kwanza anaangalia kunao wachezaji ambao kwa sababu mfumo hauchezi, unajua. Wanaocheza ni watu. Umeelewa? Na ndio maana alipofika tu Joe Hart kakata kichwa.
Na si ndio mimi ninacho umesikia Esther nani
Umeelewa?
Nakuelewa.
Joe Hart kakata?
katoa, aliwatoa kina sijui Zabaleta baadaye kina Kolarov, ndio maana mimi
Yes. So mfumo hauchezi. Hawa coaches wote cha kwanza kabisa ni wachezaji.
Kwa hiyo hapa sasa Balla Conte yeye ndo ametakiwa sijui naiwekaje, ametakiwa kuifuata system ya makocha ambao wapo ndani ya Young Africans.
Umeona hapo?
Maanake wewe umeuliza kwamba wewe umeuliza kwamba kwa nini kocha asingembadilisha?
Na ndio maana anapata ugumu zaidi ndani ya hicho kikosi. Yes, asingembadilishia majukumu.
Hasa kocha hawezi kumbadilisha.
Mchezaji ndio inabidi abadilike.
Kwa hiyo kocha anaweza kaangalia kwa huyu ninavyomuona profile yake, si ndio?
Yeah.
ya mchezaji namna ambavyo alivyo, anaweza kufit wapi kwenye
Mfumo wake.
Umeelewa hapo?
wako ambao wanaweza
Kwenye system. Kwa hiyo Musa Balla Conte alichokuwa na struggle ni mfumo wa Romain.
Na
Yaani Romain ana mfumo wake. Yeye bwana, humu fiti humu ndo utacheza. Mimi nataka tucheze hivi. Mid block, counter attacks. Umeelewa? Ndo alichokuwa anakifanya Romain. Kwa hiyo yeye Romain akuangalia sijui watangulizi akina Gamondi walikuwa wanacheza sijui pressing high sijui nini, yeye no, mimi mid block tunapiga counter attack. Kwa hiyo mchezaji ambaye atapata nafasi kwangu mimi Romain Folz ni mchezaji ambaye anaweza kuingia kwenye mfumo. Sasa Musa Balla yeye alikuwa haendani na mfumo. Kwa hiyo sasa unaona alichokisema Jambia, maana yake kwanza wachezaji, maana yake sasa ilibidi labda Romain yeye sasa ndio abadilishe mfumo ambao utamuaccommodate pia na Musa Balla Conte. Lakini Romain yeye hakutaka.
akabaki na mfumo wake,
Kakabaki kwenye
Sasa
akastiki pale pale.
ndo
mtu mwenyewe ni mpya, hakuna chochote ambacho amewahi kufanya na Yanga.
Yaani huwezi
Yaani sasa
kocha anaona ahangaike na wewe.
sasa kwa mfano makocha wengi wote karibia duniani, kila kocha hujua ana mifumo yake na upo mfumo mama ambao anauaminia.
Okay,
Umeelewa? Kwa mfano kipindi kile ukikutana na akina Mourinho sijui Conte watakuwekea basi watakupiga counter attack.
Ndio.
Kwa hiyo ili ucheze timu ya Mourinho, umeelewa? System kwanza yake Mourinho, ndio maana kwambia kocha kwanza ni mfumo, alafu wachezaji nyewe ingieni huko. Ndio maana Mourinho ilikuwa wewe ukiwa mchezaji legelege timu yake ucheze. Mourinho aliwahi kuletewa Shevchenko pale, striker mkubwa duniani anatoka AC Milan huko, kaletwa na bosi. Akaambia bosi, huyu achezi mbele ya Drogba, mimi mshambuliaji wangu nataka awe yule pale. Yaani kwa sababu ana stick mtu mmoja tu mbele ambaye anaweza akapewa mpira wa aina yoyote akakaa nao
Yeah.
na
tukacheza.
Sawa. Mbali, okay.
Noela, hata huyo Jose kwa mfano, nafikiri watu walikuwa wanamuonea tu. Jose hakuwa tu kwamba eti kocha anapaki basi, no. Yaani
Uliliona lile la Inter baba?
kuna zile mechi, sio?
Ngumu.
Kuna zile mechi ambazo Jose alikuwa anajua kwamba hawa watu kwenye kumiliki mpira sisi hatuwezi kuwaweza, sio?
Okay.
Sisi hatuwezi, kwa sisi mpira hatutaki, sisi tunataka space, unaelewa? Tuacheni mpira sisi. Lakini kwa mfano alivyokuwa kwenye ligi, akikutana na timu ambazo yeye Jose alikuwa na quality kubwa kulikoni hao wengine, sio kwamba na hao alikuwa na paki basi, no.
Yeah. Alikuwa anacheza.
Yani una Lampard, una Essien, una Ballack, unaelewa? Yani akikutana na hivi udagaa udagaa, kashata zilikuwa zinagongwa, anaichukua mechi huku ana Damien Duff,
Ana press pia.
Uko Robben, J Cole,
ana Arjen Robben, sio? Ana Joe Cole mbele, ana Didi, anakusaka kweli, unajua hapo.
Drogba, Frank.
Kabisa, sawa. Mbali na kumtazama zaidi Musa Balla Conte, lakini kuna wachezaji ambao wanapata nafasi ya kucheza na bado sajili zao pia zinatajwa, yani bado hazijafikia, hazijagonga kule ambapo wananchi wao wanapahitaji. Miongoni mwa hao pia ni pamoja na Andy Bobwa Boyeli. Naomba nianze na mzee wa Jambia, pengine matumaini ambayo wananchi walikuwa nayo dhidi yake ameyatekeleza kwa asilimia ngapi mpaka hivi sasa, kwa jinsi ambavyo umemtazama Andy Bobwa Boyeli na mchango wake ndani ya kikosi cha Yanga? Nataka nitoe siri, kuna mahala mzee wa Jambia nimemsikia akizungumza kuhusiana na Andy Bobwa Boyeli. Yale maneno mpaka uwe na jicho la tatu ndo unaweza ukayatathmini.
Hapo hapa
Anakwambia washambuliaji wote wawili ni seka, yani hao wote ni washambuliaji wa ziada ambao wapo ndani ya Young Africans. Yani Andy Bobwa Boyeli ameletwa kama awe mbadala wa Prince Mpumelelo Dube, lakini pia anakwambia Boyeli naye ni mshambuliaji wa ziada, bado hajapatikana ile force number 9 ambayo inahitajika ndani ya Young Africans.
Yaani mimi ukiniambia nichague kati ya hao wawili, of course mimi nitamchagua Boyeli.
Okay.
Yaani ukiniambia nichague Dube na Boyeli, mimi nitamchagua Boyeli.
Boyeli.
Ingawa sasa wao wenyewe wanajua vitu vyao, wao striker wao namba moja ni Dube. Umeelewa? Na Labda kwa sababu pia Boyeli ni in loan, sio? Kuna ile kauli anasema you can never fall in love with a loan player. Sio, yani huwezi kumpenda mchezaji wa mkopo.
Wa mkopo sahihi.
Kwa sababu mchezaji wa mkopo anaweza akawasha
Watu
Wakamvuta tena.
wakaambia tupe mchezaji wetu.
alafu msimu ujao anarudi kwao. Sio? Sijajua tu kwenye terms za mkataba wa Boyeli kwamba mkopo alafu kuna kipengele cha kuextend automatic.
Kipengele cha kumnunua. Na Tanzania sijavisikia hivyo.
Sijajua, yani sijajua terms zake zikoje. Lakini mimi ukiniambia if I have to choose kati ya Boyeli na Dube, mimi
Na Boyeli.
nitakwenda na Boyeli.
Okay.
Kwa sababu at least kati ya hawa wawili nimeona yeye angalau ana matumizi mazuri kidogo ya nafasi. Sio kidogo.
Kidogo, kidogo.
Yani nimesema kidogo, sio? Kwa sababu strikers wote mimi nikiwaangalia naona ni sio namba 9 wenye hadhi ya kuongoza mashambulizi ya Yanga nikiwaangalia.
Yaani kifupi mzee wangu, sio washambuliaji wa kucheza Young Africa.
Ndio hicho nilichokisema kwamba
Yani kwa maana ya quality.
Quality ya Yanga.
Okay.
Mimi nakuaga na msemo wangu mmoja ambao huyu nilikuwaga ndo namchapa sana kipindi kile golikipa wangu Onana. Nasema sio wewe ukiwa golikipa labda wa timu kubwa, sio kila nafasi unaona hili goli basi iwe goli. Yaani itakuwa haina maana ya wewe kudakia timu kubwa.
So kwa tafsiri hiyo hata usajili pia wa Andy Bob wa Boyeli bado pia haujakidhi, yani bado haujatosha ndani ya kikosi cha Young Africans kwa jinsi ambavyo mmemtazama hapa na kumuongelea hivi kwa uchache.
Kwa hiyo yani kwa ndo watu tunasema kwa level ya Yanga, yani kwa pia mastreka ambao walishawahi kuwa nao, yani pale wamerudi nyuma hatua nyingi, kwa sababu Yanga kwa msimu mmoja walishawahi kummiliki Mayele, walishawahi kummiliki Musonda, walishawahi kummiliki Clement Mzize kwa msimu huo mmoja.
Yeah, okay.
Hawa Mayele akianza, Mzize na Musonda wanasubiri nje sabu hao. Lakini ukiangalia hawa sabu wa wakati huo Mzize na Musonda, kwa huyu Boyeli na Dube wote wanaanza. Yaani wao ndo wanakuwa striker namba 1. Yaani mlete angebaki
yani kama Musonda angebaki, Musonda angeweza kuanza mbele ya Dube na Boyeli.
na Boyeli sasa hivi kwa uwezo walikuwa nao Musonda, lakini Yanga walikuwa ndio striker namba 3. Kuna kipindi walishafikia huko. Kwa hiyo tunazungumza hivi kwamba yani kwa Yanga yenyewe kwa yenyewe, yani walishakuwa na washambuliaji watatu ambao hawa wote wawili walikuwa hakuna hata mtu ambaye anaweza kuanza mbele yao. Kwa hiyo sasa kurudi kuwa tena na Boyeli kuwa na Dube huyu ni kupiga hatua 10 nyuma, kwa sababu
Hivi Boyeli na yule Kambole wana tofauti gani? Lazarus.
ndio wao tunazungumza
Ha?
Watu nyinyi timu hizi zinapitia misukosuko
Lazarus Kambole.
Lazarus Kambole.
na ndo tunarudi pale pale kwamba sometime pia tunaelewa okay, usajili ni kamari, lakini sajili ya Boyeli ilikuwa hii ndo kamari kweli, kwa sababu hata alivyosajiliwa tu, unajua Boyeli hata the way ambavyo alivyosajiliwa watu hawakuwa na imani naye.
Ni kamali. Okay.
Unajua kasajiliwa mwishoni mwishoni, afu ile sio mkopo. Unajua Yanga kuna wakati walikuwa wanataka lazima wapate mshambuliaji.
Wapate mshambuliaji sahihi.
Kwa hiyo ndio ikawa wameenda huku wamerudi, wameenda huku. Unakumbuka hadi akina Chivaviro walikuwa
Na hiyo ni baada ya kile ambacho alikuwa anakifanya Dube kuonekana anakosa nafasi nyingi, yes.
kwa hiyo hapo ikabidi
Na taarifa zile za Mzize kuhitajika huku na kule, kwa hiyo iliwalazimu kwenda sokoni kwa haraka sana.
haraka. Kwa hiyo ile ndo
Lakini wapo akina Kouma, wapo akina Celestine Ecua pia, mzee wa Jambia. Wanatajwa pia, mbona hawajafika? Yaani hapa sasa ndo unarudi kufanya mjumuiko wa kutazama wachezaji wengi wa kigeni ambao wameletwa ndani ya msimu huu ambao tuko nao ndani ya kikosi cha Young Africans. Ni kama huu unaweza ukawa ni msimu ambao Yanga wamefanya sajili ambazo hazijazaa matunda, pengine ikilinganishwa na misimu iliyopita. Inaweza ikawa hivyo.
Ya, na hiyo ndo surprise ya mpira wa miguu. Kwa sababu wao walituambia kwamba huu ni usajili bora, bora zaidi wao pengine kuwahi kufanya kwenye siku za karibuni. Si ndio? Ndio walivyotuambia hivyo. Lakini surprise ya mpira, kwa sababu unajua hatuwezi tu kucheza mpira kwenye mdomo au kwenye karatasi. Mwisho wa siku
Tunaona Uwanjani.
Goma litawekwa pale, tutaangalia. Unaelewa? Sasa huo usajili bora ambao unasemwa pengine kuliko wakati wowote kwenye hii misimu minne unaonekana kama sasa hivi unasuasua. Sio? Hapa tumewataja wachezaji wengi ambao bado wanapata shida kuingia kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga.
Kwenye mfumo.
Au kina Lassine Kouma, sio?
Akina Celestine
Celestine Ecua,
Celestine kwa
Ecua,
Musa Bala Conte.
angalau Musabala, angalau Dumbia.
Musa Bala Conte.
Angalau Dumbia yeye ndo anapata nafasi kidogo ya kuanza.
Ya kucheza.
Lakini naye walimuita AI, sio? Artificial Intelligence, kwa ubora ambao wamemtizamia, sio?
Kwa ubora ambao yuko nao. Yeah.
Lakini kwa sasa tukilinganisha maneno na vitendo, hata kwa Dumbia zilongwa mbali zitendwa mbali.
Mzee Jambia, mtu ache bana.
Ni kweli
Kwa Dumbia katupa tupa vitu. Dumbia kuna vitu anatupa.
vitu gani? Kwa sababu tumeambiwa Dumbia ni replacement ya Stephane Aziz Ki.
Yaani kuna vitu ndio.
Sawa.
Si ndo anahitaji sasa muda wa kufikia kule ambapo Master Key,
Umeanza kusema ukweli sasa.
Master Key alifika.
Umeanza kusema ukweli kwamba anahitaji muda.
Sawa. Anahitaji muda.
Dumbia angekutana na Yanga ya msimu uliopita alikuwa achezi. Yaani Yanga ya msimu ulioisha Dumbia alikuwa achezi.
Okay.
Una Maxi, una nani Mzize huku hapa, una nyuma una Stefano. Hapo Chama mwenyewe yupo nje, ujue anacheza wapi yule. Unajua yule msimu nafikiri ana goli wala assist, si ndio? Mpaka sasa
Ana assist.
Ana assist Dumbia.
ana assist moja, moja na assist moja. Kwa hiyo mechi 8 assist, sasa assist moja alafu no goal kulinganishwa sasa
Nafikiri kwenye mechi 8 ambazo ameshacheza. Ingawa hapo kwenye assist za Dumbia kuna mjadala pia kwa sababu
ya kina Boyeli.
ya kina Boyeli na Dube. Yaani Dumbia angeweza kuwa na assist, inawezekana magoli yasiyo nao mengi, lakini kuna nafasi angeweza kuwa na assist zaidi ya hii moja ambayo yuko nayo. Kwa sababu ili tuseme hii ni assist ni mpaka goli lifungwe.
Ndio.
Sasa kama watu wenyewe unaowatengenezea ni Dube na Boyeli, huyu Dumbia mtakuja kumlaumu kila siku, unajua.
Sasa umesikia Jambia, kwa mfano. Ujue kwa mfano Dube hata msimu uliopita alikuwa anakosa magoli. Ndio maana tukasema hapa Yanga kwa ngoja msimu huu amtafute Boyeli. Lakini Yanga ya msimu uliopita huyo Azizi atakupa hizo nafasi, atakutengenezea wewe 4, kosa 3, moja utafunga.
Sasa kama ile mechi ya Waliet kule, si alimtengenezea nafasi 3 rafiki yangu Dube. Zote
Katupa.
Zote kazitoa.
kafungia maandazi. Zote kafungia maandazi.
Anyways, sawa. Yote kwa yote, wakati tunakwenda kuifunga hili la sajili hizi ambazo zimefanywa na Yanga, tunakubaliana hapa ya kwamba pengine msimu huu ndo msimu ambao Young Africans wamefanya usajili mbovu kuwahi kutokea kwa miaka ya hivi karibuni. Mnolela.
Mimi siwezi kusema usajili mbovu. Kwa sababu yani mimi hawa wachezaji nimewaona mwanzoni wakati wanakuja. Mimi ninachoaminiji kwa mchezaji uwezo wake halisi ule anaokuja nao.
Alafu baada ya hapo
Hapa katikati sasa ndio ule uwezo unaendelezwa vipi au unasimamiwa vipi? Ndio maana mimi huwaga na kisanga changu sana na Fadlu Davids kuhusu akina Debora kuachiaga wale, mwisho wa siku mimi naaminiji kwamba alikuwa anastahili kubaki. Kwa hiyo mimi kwa uwezo wa kuwa, kwa mfano kuwa akiwa Gambia, naona the way ambavyo anacheza, talent anayo. Sasa mimi ninachoamini tu kwa kuwa ni hiki kipaji chake, yani kinatumikaje hapa ndani ya Young Africa. Ila kwa yeye quality, au kwa mfano mimi katika moja ya sajili bora kwangu kwa Yanga ya, hata ya yule Kouma ambaye sioni akitumika, ila mimi naamini anajua sana mpira jamaa. Sasa sijui shida nini.
Haya, sawa. Mzee Jambia, tunaifungaje hii kwa sekunde moja? Baada ya kutuahidi huu ungekuwa usajili bora kuwahi kufanywa na wao, lakini mambo yameonekana kuwa tofauti mpaka hapa tulipofikia.
Ngoja twende tuone. Twende tuone, lakini mpaka sasa hayo ni maneno tu.
Yes, hayo ni maneno tu. Usajili tumeuona, wachezaji tumewaona. Hayo yanabakia kuwa ni maneno tu.
Sawa, tunaikamilisha hivi kick off number 1 kwa siku ya hii leo, kubwa zaidi tukitazama sajili ambazo zimefanywa ndani ya Young Africans ikionekana bado kuwa hazijazaa matunda kwa kiasi kikubwa mpaka hivi sasa. Tumewatazama hapa baadhi ya wachezaji hawa ambao wamesajiliwa ndani ya kikosi hicho, tukipata madini ya kutosha sana kutoka kwa Salum Mnolela pamoja naye mzee wa Jambia Wilson John Oruma. Mimi naitwa Esther Maongezi, tunakwenda mapumziko, tarejea hapa kwa ajili ya kick off number 2. Baki nasi kwenye namba 10 ya TVE mpaka 9 kamili alasiri.